Wanachanganyikiwa, wanashindwa nishike njia gani, nishike imani gani, nimwamini nani? Kwa sababu injili ya sasa imerudi kule kwa Mafarisayo. Watu wengi wanafundisha kuiamini dini yao. Iamini, watu wa Mungu wanapoingia kanisani wanaanza kufundishwa amini hapa, usiamini kwingine, amini nabii wetu huyu. Sasa huyu nabii hakufa msalabani, huyo mchungaji hakufa msalabani, huyo mtume hakufa msalabani. Wana hiyo dini haikufa msalabani. Yesu ndiye alikufa msalabani. Na ndio maana Yesu alipokuja alitumwa kwa kusudi moja tu, akasema kila atakayeamini ataokolewa. Hizi ni habari za wokovu. Haleluya. Yesu alihubiri habari za wokovu, anasema nimewaletea habari njema zitakazokuwa kwa watu wote. Malaika anatoka mbinguni anakuja kutangaza habari ambazo aliyezaliwa anakuja kuzileta duniani. Hebu sema habari njema.
Habari njema.
Sema tena habari njema. Malaika anaongelea habari njema zitakazokuwa kwa watu wote. Anasema kwa maana amezaliwa mtoto katika mji wa Daudi ambaye atafanyika wokovu kwa mataifa. Kila atakayemwamini hatapotea, kila atakayemwamini hatahukumiwa, kila atakayemwamini hataharibiwa, kila atakayemwamini ajapokufa ataishi tena. Huyu malaika anasema nimeleta habari njema kwa watu wote, wala sio kwa watu wa dhehebu fulani, wala sio kwa watu wa imani fulani, wala sio kwa watu wa vyeo fulani. Hapana, nimeleta habari njema kwa watu wote. Haleluya! Kama unaamini pigia Bwana makofi. Amen.
Amina.
Ndio maana Nikodemo alikuwa ni mwalimu wa Torati, lakini ilimchukua muda kumsikiliza Yesu. Akaona Yesu haongelei habari za dini. Ndio maana aliingia kwenye misikiti na kwenye makanisa. Alikuwa anaingia kwenye masinagogi na kwenye mahekalu akifundisha habari za nani? Habari za Mungu. Biblia inasema masinagogi ilikuwa ni misikiti ya Kiyahudi na mahekalu yalikuwa ni makanisa ya Kiyahudi. Kwa hiyo Yesu aliingia kote, kumaanisha yeye anazo habari njema kwa watu wote. Anazo habari njema kwa watu wa msikiti na anazo habari njema kwa watu wa kanisa. Kama unampenda Yesu usema amina. Yesu hana ubaguzi, ila sisi wanadamu ndio tunajibagua. Yesu alileta habari njema kwa watu wote. Ameleta habari njema kwa anayeshika Sabato na asiyeshika Sabato. Anazo habari njema kwa Mpentekoste na kwa Mkatoliki. Anazo habari njema kwa Muislamu na kwa asiye Muislamu. Hebu sema Yesu anazo habari njema. Haleluya.
Yesu anazo habari njema.
Kama nampenda Yesu sema amina kubwa.
Amina.
Kwa hiyo Nikodemo akiwa mwalimu wa Torati alimsikiliza Yesu ana ujumbe gani, wakajua Yesu amekuja kutangaza dini yake. Yesu akasema mimi sikuja kutangaza dini yangu. Ndio maana ukiangalia mfumo wa imani ya Yesu hakuna jina limeandikwa pale dhehebu. Ndio maana wengine wote Mafarisayo walikuwa na dhehebu lao, wanaitwa wadhehebu la Mafarisayo, wengine wanaitwa wadhehebu la Masadukayo, wengine wanaitwa wadhehebu la Mahuru. Hawa nao ni dhehebu. Watu wengine wana